Utausikia vizuri huu wimbo hapa. Tutaendelea kuucheza hapa.
Nakwambia director Msomali miguu na mikono vina, japo ameshika kamera lakini bado imemchanganya kijana huyu.
Kwanza sauti yenyewe. Nimezunguka, nimekutana na Yesu, Aye bwana, mtoto kwanza sauti imetulia.
Nitakusemelea Tanga director Msomali.
Benedict Wakorintho, mambo vipi?
Yeah. Shwari kabisa.
Bwana, ile dude lako la kwanza lile, la Wakorintho lile.
Wakorintho hiyo.
Hebu tuanze kwanza lile la Wakorintho lile.
Hiyo.
Wakorintho lile. Twende kwanza.
Wakorintho.
Au nikuwekee hivi? Nikuwekee hivi?
Weka hata beat hapa.
Hivi.
Hivyo hivyo tu.
Twende.
Yeah. Sikia. Yeah. Go. Sikia. Go. Na wasalimu nyote ho katika jina la Yesu Kristo. Ni mwinjilisti mhubiri wa hizi rap za Kikristo. Nimepata sana niliposoma raka Paulo kwa Tito, ila mahubiri yangu yapo katika Wakorintho.
Wey.
Mbele za Mungu sisi wote ni watoto, ila wafanya dhambi watatupwa ndani ya moto.
Wey.
Kama unabisha basi soma Apokalipto, ndipo utagundua tofauti ya baridi na moto.
We.
Usikombe mengi, ni nakomba sikio kichwa ya neno ya leo imesema tumetiwa moyo. Vitu vingi wanadamu hatujaelewa. Niliposoma Korinto kuna kitu nimetambua, ni jinsi gani Mungu anatuelewa, anatujua na kwa faida gani ametuokoa.
Ndio.
Hiyo faida ipo kama hujui jamani, hoja nikujulishe na kukutoa gizani.
We. Ye. We.
Kumbuka kwamba kuna Wayahudi na Wayunani, wale ambao walikuwa Yesu Kristo hawamwamini, na wengine ambao walikuwa na msamini, wanamupenda mapenzi kubwa kutoka moyoni. Sikia, Mtume Paulo aliwatia moyo wa Korinto.
We.
Leo unaongea na wewe ambao hujamwamini Kristo. Mwamini Kristo, tena na dhambi za kitoto ambazo zinafanya leo unaishi maisha ghetto. Twende wa Korinto.
Wakorintho. Hey, Wakorintho.
Nini? Wa Korinto.
Wakorintho. Hey.
Nini?
Wakorintho.
Tuendelee ama tusiendelee?
Tuendelee.
Tuendelee ama tusiendelee?
Tuendelee.
Tuendelee ama tusiendelee? Sikia, sikia.
Tuendelee.
Go. Niliposoma maneno haya nikajisikia kulia. Kwa nini wanadamu tunatenda mabaya? Laiti ungejua jinsi gani Mungu anakujua, ungefanya hatua ili uiamini Biblia. Na hekalu sio kanisa, bali hekalu ni wewe ambaye Mungu ameweka roho yake ndani mwako, na ukiharibu mwili wako, jua hivyo hivyo umeharibu kanisa la Mungu wako.
We.
Mwili wako, hekalu sio kanisa, bali hekalu ni wewe ambaye Mungu ameweka roho yake ndani mwako, na ukiharibu mwili wako, jua hivyo hivyo umeharibu kanisa la Mungu wako.
Wako.
Wale wako
Hey, Wakorintho.
Wakorintho.
Aha, aha, Wakorintho.
Nini?
Wakorintho.
Yeah.
Aha, Wakorintho.
Nini? Thank you my God.
Bwana, tupo na Wakorintho humu ndani.
Ehe.
Moja ya rappers ambao wanafanya vizuri sana na tulikutana naye mwaka jana kwenye Tumaini la Michano.
Ndio hivyo.
Ehe.
Nashukuru sana na sasa hivi tupo naye humu ndani.
Go.
Nilikuwa natafuta sana hii nafasi ya kuweza kuzungumza na wewe live kwa sababu una kitu kikubwa sana mzee wangu.
Utukufu kwa Yesu kabisa.
Amina. Mungu akubariki sana kwa talanta ambayo amekupatia. Na tofauti ambayo mimi ninaiona kwako na rappers wengine ni kwamba wewe pamoja na kwamba una rap, lakini ni kama vile unahubiri jinsi unavyoimba, jinsi unavyowasilisha presentation yako, unaacha kwenye video.
Amen, amen. Yeah. Ndio hivyo.
Nimeona ile Wakorintho unapita unahubiri mtaani, na hapa kwenye namna ambavyo ulivyokuwa na flow unatuhubiria kwa vitendo.
Ndio kabisa. Haya.
Yes, that's amazing mzee.
Na zaidi ya hiyo kuna ngoma nyingine ambayo inaitwa Sodoma na Gomora. Sijui kama ushawahi kuisikia. Ama unataka kapela kidogo?
Sijasikia hiyo. Hebu tupe kidogo.
Yeah. Sikia. Hadithi kubwa imeanza wakati wa Noa na safina. Hapo hapo mwanadamu alipomchukiza Maulana isitoshi, ila Mungu alimpenda mwanadamu sana mpaka akamwambia Noa ijenge safina, na dhambi zilifanya sira Mungu apanda sana. Noa aliweta watu ila watu alimkana, japo alijenga chombo kipambano siku na mchana, ila wanadamu nao hawakuchoka kumutuka. Alipomaliza kujenga chombo kisha miaka mingi sana, so akaambia watu waingie kusikia, wote wakanuna. Akiingizwa nyama watoto wake pamoja na wale wasichana, kisha akafunga mlango wala kuifungua tena. Ghafla gari ilishuka, mvua ilinyesha sana, walimlilia Noa ila wakumwona tena. Ndio hivyo wainjilisti wanahubiri kila kona na wanapuzia sana, naona kwamba yote hayana maana. Go Fanya fasta okoka bro, kungali wakati chache muamini sasa Kristo. Na kumbuka Noa na safina bro, ndivyo ilivyo dunia kwanza ilivyoishi bro.
Bwana.
Ala!
Hey, Wakorintho.
Thank you my God. Kabisa.
Bwana.
Bwana, mimi nianza kukupiga swali moja. Kwa nini Safina ikawa naona ina nguvu kuliko Wakorintho ile?
Hiyo.
Naona tayari ishaingia moyoni mwako kuliko ile
Siona hiyo ngoma inaitwa Sodoma na Gomora.
Sodoma na Gomora.
Yaani verse ya kwanza naongelea kwa ajili ya Noa na safina.
Okay.
Noa na safina kwa maana ghadhabu mbili ambayo Mungu alifanya zikubwa kabisa ilikuwa ile wakati wa Noa na safina na wakati wa Sodoma na Gomora. Ndio verse ya pili ndio naongelea sasa Sodoma na Gomora vizuri.
Yeah, nimekuelewa.
Ndio.
Ni kwamba alikuwa verse ya kwanza anaelezea kwa nini Sodoma na Gomora ilitokea.
Safina kujengwa kwanza.
Ilianzia kwenye safina ambapo watu hawakumsikiliza Mungu maagizo yake. Kwa hiyo wakati Mungu anatoa, watu wakadharau.
Wakaendelea kula ulaji.
Sasa baada ya hapo ndio Sodoma na Gomora sasa ilitokea.
Ndio. Na Gomora yeah.
Ilitokea vipi? Baada ya Mungu kutoa maagizo yake kwenye safina, kwa sababu alikuwa anataka afanye tukio lake. Kwa hiyo wale waliomsikiliza walipona.
Wale waliomsikiliza kwa mara ya kwanza wakati wa Nuhu na safina walipona. Na walimsikiliza ni nani? Ni Nuhu tu pamoja na wanawe. Hapo naongelea akiingiza watu na yeye akiingia yeye pamoja na mke wake pamoja na watu na
Na wanawake.
Yeah, yeah.
wanawe. Na hiyo kuhusu Sodoma na Gomora, Mungu ilikuwa ghadhabu ya Mungu wakati huko Sodoma na Gomora kulikuwa machafuko mengi. Watu wanafanya, yani ningeimba verse ya pili ungesikia, ila watu watasikia.
Next time, kwa sababu tunazo dakika 12 hapa na hapa ni nyumbani, bado tunahitaji kutambulisha ngoma mpya.
Watu watasikia. Well. Yeah.
Nafikiri tutakualika tena kwa session nyingine.
Ila bado nina swali kwake kidogo. Wewe ni mwinjilisti au unategemea kuwa mchungaji karibuni?
Ndio hivyo nasema mimi ni mwinjilisti mhubiri wa hizi rap za Kikristo. Yaani
Kanijibu kwa verse.
Yeye ni mwinjilisti mhubiri wa hizi rap za Kikristo.
Za Kikristo.
Umemwelewa?
Lakini sio mwinjilisti ule wa kanisani kwamba unahudumia kanisani, unafanya nini?
ndio nahudumia kanisani.
Amen.
Na
Yeah.
natamani kufahamu ulianzia kwenye secular au ulianza moja kwa moja kufanya hip hop kwenye gospel?
Nilianza kwenye secular, nilianza kuimba kwanza kawaida kama waimbaji wengine, ndio baadaye nikaanza hip hop.
Mwaka gani ambao ulitani kuingia kwenye gospel?
Kwenye gospel. Gospel nina miaka 5 hivi sasa, miaka 5 6, miaka 5.
Okay. Na style yako ambayo unafanya imekaa kiugumu fulani hivi. Watu wanaipokea vipi upande huko wa gospel?
Upande wa gospel hip hop haijapokelewa vizuri. Mwenyewe unajua haijapokelewa vizuri, ila kuna watu ambao akikaa chini akusikilize na asikie kitu ambacho unachokitoa ndo anaelewa sasa kwamba yani kupitia style tunaweza kusikia kumbe neno la Mungu.
Yeah.
Kwa hiyo hiyo style ya hip hop gospel.
Yeah.
Ndio maana namshukuru Mungu kuona siku hizi ndo watu wanaanza kuelewa na tunapata nafasi ya kusambaza injili hivyo hivyo tu.
Yeah, na tangia umeingia kwenye gospel hip hop huku, upo kwenye hip hop pase, kuna changamoto zipi ambazo unaziona tofauti na ulivyokuwa kwenye secular?
Changamoto ni mengi sana, nyingi ziko nyingi sana kabisa. Sema changamoto ya kwanza, ndio maana naongelea kwamba changamoto kwa saa hizi zinaenda zinaisha polepole, kwa maana tunaweza pata nafasi za kufika hata kwenye radio, unaelewa, ku perform ndani ya kanisa, kwa sababu hata zamani ilikuwa ngumu sana mwana hip hop perform kanisani.
Yeah.
Yani walikuwa wanachukulia yani ni kama vitu, yani sio kama waimbaji, wanaona kama ni mambo ya mzamzatu ya mitaani. Lakini wakati tulikuja serious na tukajiunga pamoja wana hip hop wote wa gospel, ndo tukaanza kufanya kazi pamoja hapa. Na naamini ya kwamba Mungu atatufikisha mbali tu kabisa, na hii kazi ya hip hop injili itafika mbali kupitia hip hop.
Okay. Unazungumzia vipi industry ya gospel hip hop?
Industry ya gospel hip hop ndo tunatarajia kufanya kazi nyingi, na tunamuomba Mungu atusaidie ili tuendelee na hip hop wote. Na ningeomba sana watu wapate kusikiliza nyimbo za gospel hip hop, sababu ndani ya nyimbo za gospel hip hop mna ujumbe mengi sana. Mna ujumbe mengi sana, ijapokuwa maneno ni mengi, ila ukiyasikiliza kwa makini kuna vitu fulani ambavyo utavipata.
Okay.
Tangia umeanza kufanya gospel hip hop, ushawahi kufikiria kufanya album au kufanya EP? Tumeona waimbaji wa gospel hip hop wengi wanaachia EP, wanaachia album. Kwa upande wako mwaka huu unatarajia kufanya hivyo? Kwa sababu mimi niliweza kukufahamu mwaka jana mwishoni baada ya kuona kazi yako ulinitumia ya Wakorintho hii ambao tulianza nao. Na by the way, Benedict Wakorintho, Wakorintho ni AK yako ya kwenye music industry au ni jina lako?
Wakorintho ndo jina ambao Mungu amenipa kupitia hiyo nyimbo. Nilipoimba hiyo nyimbo ndo Mungu akanipa jina Wakorintho. Yaani nikipita sehemu yoyote watu wananiita Wakorintho. Yaani nikienda nikiimba sehemu yoyote watu Wakorintho, Wakorintho.
Okay, likaenda.
Ndo na mimi nikaweka Benedict Wakorintho.
Okay.
Hivyo hivyo.
Sawa sawa.
Bana, tuguse kidogo kwenye launching yako ya single yako mpya hii. Vipi maandalizi yake, au umeimba mwenyewe au umemshirikisha mtu?
Hii nyimbo nimeimba mwenyewe kwa mazingira magumu kabisa, ila Mungu amesaidia. Nimepata mtu fulani ambao amenisapoti kwa kuimba nyimbo hii, sababu ilikuwa ngumu sana mimi kuingia kwa hizi. Hapa nyuma nimepitia changamoto mengi sana, lakini Mungu ameniwezesha, nimepata nafasi ya kuingia studio na ndo ngoma hii nimeachia, na nahitaji sana watu waipokee, sababu ni ngoma ambayo yani nimefanya miaka 3 kwa kuandika ngoma. Yani ngoma nimeandika ile nimeweka ngoma sijaitoa. Ndio sasa hapa nimeitoa, muda umefika. Ijapokuwa style ambayo nimeimba ndani ni style ya kisasa, ila hiyo style ya kisasa mimi niliwaza tangu zamani.
Okay. Tu parles français? Ah, sorry. Kwenye okay. Umesema umeiandaa wewe mwenyewe kwenye mazingira magumu, na video yake au ni audio tu mpaka sasa hivi?
Ni audio tu, ni audio.
Ni audio tu mpaka sasa hivi.
Ndo tuko kwenye maandalizi ya video.
Okay,
Hivi hili swali niulize kwa nyinyi, tunajua Mao pia anaimba hip hop, wewe unaimba hip hop. Kuna utaratibu gani wa kufikiria kuwashirikisha wana hip hop wa secular kwenye uimbaji wa chorus za nyimbo za Injili kwenye hip hop?
wanashirikishwa wengi tu hapo, wanashirikishwa.
Ndio.
Wengi wanashirikishwa.
Najua 16 ulimshirikisha na yeye mara nyingi kwenye secular. Lakini kuna watu kama kina Fid Q, japo Fid Q na anaimba, kuna Stamina.
Fid Q kashirikishwa na amemshirikisha Paul Clement.
Ile nyimbo yake. Ah, nilikuwa sijajua.
Wengi wanashirikishwa, wengi tu. Na wanafanya vizuri wengi tu. Tunaona Nandy pia amefanya zipo hizo, Mr Blue amefanya hii. Kwa wapo wanafanya, labda ni airtime tu. Twende tuisikilize hii hapa.
Yeah.
Inaitwa Kristo Mfalme, sio?
Yesu Kristo mfalme.
Okay, tuisikilize hii kazi mpya kwanza, alafu tukirejea hapo tutapiga story hapa.
Moja kwa moja.
Nahitaji Benedicto wa Korinto ana kitu kikubwa sana. Kwa mtu ambaye anatusikiliza hivi sasa, utataja namba zako za simu. Natamani watu wakushike mkono, kwa sababu kazi zako naona unahubiri, yani unahubiri ni Bible per se, ni ubiri per se, injili per se inatolewa katika kazi zake.
Yeah.
Hii hapa inaitwa Yesu Kristo Mfalme.
Yeah. Nobody's like you, Jesus Christ. You, Jesus Christ. Thank you, my God. Yesu mfalme, Yesu Kristo mfalme, Yesu mfalme, Yesu Kristo mfalme, Yesu mfalme, Yesu Kristo mfalme, Yesu mfalme, Yesu Kristo mfalme. Mimi nasimama imara na siwezi kushuka chini tena, sababu Yesu ananipenda, amenipa uzima Bwana. Ninampenda Yesu Kristo sana tena sana, hata waseme hata wanune, yeye ndo Bwana mabwana. Ndo maana naweka imani kwake, ni mwabudu yeye peke. Anatupenda, anatulisha, tunaishi kwa neema yake. Milele nitabaki kwake kama mtumishi wake. Nasimama imara kama Ayubu, hata nijikute mpweke. Ndivyo ilivyo, Yesu ananipenda nasi wezi mwacha milele daima. Ndivyo ilivyo, Yesu ananipenda nasi wezi mwacha milele. Ananiokoa katika hatari na kuniongoza katika mazuri. Ananifanya nisimame niangaze ili niitangaze yake zaburi. Ananipa maisha mazuri, butamu ya wokovu inashinda sukari. Hata nishindia kama alivyokuwa na Israeli katika bahari. Kama leo tuko juu kwa jina la Yesu, leo tuko juu kwa jina la Yesu. Na kama leo tuko juu kwa jina la Yesu, leo tuko juu. 1 2 3 go. Yesu mfalme, Yesu Kristo mfalme, Yesu mfalme, Yesu Kristo mfalme, Yesu Mfalme Yesu Kristo, mfalme Yesu, mfalme Yesu Kristo, mfalme. Amenitoa chini matopeni na kuniketisha na falme. Amenipa neema nemani na kunifanya niwe mtume. Amenitia amani rohoni, Yesu Kristo mwanaume. Nitatangaza injili duniani kama vile mitume. Njoni kwake mnaolemewa na mizigo mizito, atawapumzisha nao. Yesu hana ubaguzi wa rangi ya makabila, sote anatupende hivyo. Alisulubiwa sababu ya makosa yetu, akafa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu, tena akafufuka, kisha siku tatu akapanda juu, akatosha Roho Mtakatifu. Amin. Upendo wako ni wa ajabu, e Bwana mabwana.
Hey!
Upewe sifa na utukufu hosana.
Yeah!
Umenipenda na kunifanya wako mwana. Nabaki kwako kwani nakupenda sana. Kuna mwingine kumwabudu zaidi yako. Uliviumba vitu vyote kwa maneno yako. Kwa kutupenda kwa mtuma mwanao pekee ili tuingie katika ufalme wako. Tumeneemiwa kwa ajili ya mapenzi yako. Tumesamehewa sababu ya huruma yako. Tuna uwezo wa kushinda na zaidi ya kushinda sababu ndani mwetu umeweka uwezo wako. Upendo wako ni wa ajabu, e Bwana mabwana. Upewe sifa na utukufu sana.
Nakubali.
Umenipenda na kunifanya wako mwana.
Mimi naamini baba, kuna kitu watu hawajajua kwamba wanakikosa kwenye gospel hip hop.
Nabaki kwako kwani
Yeah.
Kuna kitu watu ambacho wanakikosa kwenye gospel hip hop, even though wa manabii, mitume, mapadri, wachungaji wanasema ni mziki ambao haueleweki, umekaa hivi na hivi, lakini I am sure kuna kitu watu wanakosa kwenye gospel hip hop.
Anaitwa Benedict Wakorintho.
Wakorintho hip hop mahubiri.
Bwana, Mungu amekupa kitu kikubwa sana bro.
Thank you.
Sisi tunakuahidi tutaendelea kupambania na hii ngoma.
Amin.
Sisi hatuwezi kukuacha kwa sababu unachokifanya ni unamtukuza Mungu na unachokifanya ni unahubiri, na tunaamini kwamba injili yenyewe bila muziki pia inahitaji kwenda na muziki,
Kabisa.
Ndio.
au sio bwana?
Ndio kabisa.
Na unachokifanya hapa pia unahubiri.